Usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Mufti wetu wa Tanzania, lazima nikiri kwamba leo ni siku yangu ya kwanza kukutana na mashehe wengi kiasi hiki.
Mashallah.
Nianze kwa kukushukuru sana. Nikushukuru wewe, lakini nitambue mashehe wote ambao umeongozana nao siku ya leo muhimu. Sheikh Mataka, jitihada kubwa za Sheikh Alhadi, shehe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Musa bin Hemed kama ambavyo umemtambulisha, mratibu, katibu wa Mufti na mratibu wa BAKWATA makao makuu. Lakini tambue uwepo wa mashehe wote wa wilaya, mabaraza BAKWATA katika kata. Mufti mkuu, lazima nikiri kwamba nianzie pale ulipoishia. Umezungumza mengi hasa kuhusu elimu, lakini nianzie pale ulipoishia. Umezungumzia hasa kushikamana, kutofarakiana. Nadhani huu ulikuwa ni uhai wa mwisho wa mtume wetu Muhammad aliposema watasimu biamdillahi jamia wala tafaraku, tushikamane, tusifarakane. Tukifarakana hata hii elimu ambayo tunaizungumza haitakuwa na faida yoyote kwetu. Lakini pia tukifarakana tutakuwa tunakiuka ile misingi ya wosia hasa wa mtume wetu Muhammad. Kwa hiyo niwaombe tushikamane, na pengine hakuna wakati mzuri na wakati mkubwa sana wa kushikamana zaidi kwa sisi sote viongozi wa dini kama wakati huu. Nikushukuru sana Mufti kwa kuendelea kuwaweka pamoja Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu. Umekuwa kiungo, na pengine kwa sababu mimi na wewe tunafahamiana miaka mingi sana, mingi sana, toka nyakati zile nilipokuwa kwenye utumishi wa umma kabla hata sijaingia kwenye siasa, karibu miaka 20 iliyopita. Wakati ule nilipokuwa hakimu, nikipata pata shida zangu kidogo kwenye makesi makesi kule, nilikuwa nakimbilia kwako mfanyie dua kidogo. Ni muda mrefu kweli kweli. Lakini wakati huo ulikuwa haujawa mufti bado. Tulikuwa tunakutana pale nyumbani kwako Kinondoni, na hata wakati huo wote nilikuwa natambua uwezo wako, namna ya kuwaweka watu pamoja na kuwahimiza mambo yaliyo ya heri. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kukushukuru sana, niwashukuru viongozi hasa wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kuliandaa jambo hili ambalo ni jambo kubwa sana. Na jana wakati naongea na Sheikh Alhadi, nilimpa salamu hizi Mheshimiwa Rais kwamba leo nitakuwa nimealikwa, nimepata bahati, kwa sababu sikuwahi kufikiri kwamba nitakuwa mgeni rasmi wakati wewe ukiwa hapa Mufti. Kwa hiyo ni bahati kubwa sana na ni neema kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Lazima nimshukuru sana Allah kwa pumzi yake aliyotujalia sisi sote ambao tumekutana siku ya leo hapa.